Maandiko yanasema ya kwamba katika Samueli wa kwanza mlango wa 27 na mstari wa kwanza, naye Daudi akawa anawaza, akiwaza yeye mwenyewe kivyake, ya kwamba siku moja huyu mtu aitwaye Sauli ataniua kwa mkono wake. Na basi Daudi alipojiita kamkutano kake peke yake, hii nafikiria ilikuwa jioni moja, huyu mtu wa Mungu aitwaye Daudi akawa na mkutano wake na yeye mwenyewe, na akawa anafikiria mahali ametoka, mahali amefika na mahali anaenda. Akaangalia mbele na akaangalia nyuma. Akasema kwa mawazo yake, hakumwambia mtu yeyote, lakini alifikiria kwa mawazo yake, huyu mtu aitwaye Sauli siku moja atakuja kunimaliza. Na hivyo akajiita mkutano na akafikiria na akakata kesi, na kwa sababu tayari nimechoka kwa safari hii ya kukimbizana na mtu asiye haja na imani yangu na maisha yangu, sasa nitaondoka niingie katika mji wa Wafilisti, nikae pale, naye Sauli atakuwa amechoka kunitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaletea mtu ambaye alikuwa amepakwa mafuta na Bwana, mtu ambaye alikuwa ameitwa na mwito wa kipekee, mtu ambaye Mungu alisema ni mtu aliye na roho kama yangu. The Lord said, I have found a man after my own heart. Mtu ambaye alitolewa ushuhuda na Mungu, ambaye siku ya leo amechoka. Haleluya. Mtu ambaye aliye na mafuta makuu, mtu ambaye aliye na anointing ya kifahari, mtu ambaye mbingu ikisikia amenena inafunguka. Lakini wakati wa maandiko haya huyu mtu amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Amechoka kukimbizwa na adui yake, na imefika wakati amechoka na akaamua, sitakimbia tena wala sitapigana tena. Miaka imeenda, sikudhania hii vita itaenda mpaka mahali imefika, na nimefika mwisho wangu. Kupigana nimepigana, kufanya nimefanya, juhudi zote nimejaribu, lakini Sauli hajawahi choka kukimbizana nami. Akaamua kukaa chini kwa nchi ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kumaanisha ya kwamba kama mtu wa Mungu aliye na roho kama ya Mungu anaweza choka, mtu mwingine yoyote anaweza sikia amechoka. Mchungaji anaweza sikia amechoka, muimbaji anaweza sikia amechoka, intercessor anaweza choka, na pia mwalimu wa neno pia anaweza kuchoka, na hiyo ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuhisi kama umechoka ni kawaida, kwa sababu mtu wa Mungu aitwaye Daudi alisikia amechoka na akaamua kuenenda kuingia kwa Wafilisti. Na katika Biblia tuna wengi ambao walisikia kana kwamba wamefika mwisho na wamechoka. Wafalme wa kwanza mlango wa 19 na mstari wa 4, maandiko yanasema Elijah akaomba na akasema nimechoka, akasema imefika mwisho. Aha, and I am no better Than my fathers or my forefathers. Na mimi nichukue pia nikalale mahali wamelala. Kwa sababu ya nini? Vita imekuwa kali na amechoka. Paulo pia alifika mahali katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 12 na mstari wa 7 na 10. I have pleaded with him. Akasema ya kwamba nalimuomba Bwana sio wakati wa kwanza, sio mara moja, sio mara mbili wala tatu. Naliomba Bwana aniondolee huu mwimba ambao umewekwa katika mwili wangu. Kila wakati naihisi hii mwimba unanichoma. Akasikia amechoka. Ni kumaanisha kama Biblia imeandikwa kuna watu wamechoka, pia mimi na wewe wakati mwingine tunaweza sikia tumechoka, and it is okay. What is not okay, it is to quit doing what you do. Hallelujah. It is okay to feel tired from inside. What is not okay is to quit doing what you do every day. Because whatever you do daily, that is you. Hallelujah. Kuchoka unaweza choka na kusikia kana kwamba umefika mwisho ni sawa. Kile ambacho si sawa ni kuachana na kazi ambayo Mungu amekuitia ukae chini. Maandiko yanasema nini? Ya kwamba Daudi alipochoka akasema nitaingia kwa nchi ya Wafilisti nikakae pale. Every time when the devil sees that you are working for God and you are busy doing what is right in the hands of God, kile huwa anafanya anakuwear out, anakufanya uchoke. Unachoka kuanzia na ndani na unasikia ni kana kwamba hauna nguvu tena ya kuendelea. It's like unahisi ya kwamba ni kama Mungu ambaye alikuita ni kama hana haja na wewe tena. He wears you out. Wakati shetani anataka kuharibu kazi ambayo Mungu ameanza ndani yako, anakufanya uchoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anaanza kuongea, he will speak out against God, against God's work and against God's people, to wear the saint, to wear out the saint. Ataanza kuongea kuhusu watu wale tunaoamini wameitwa na Mungu, kuhusu kazi ambayo tunajua Bwana amefanya ili kuwear you out. Hallelujah. Na huyu mtu wa Mungu, kuna mtu wa Mungu ambaye anaitwa Ibrahimu, alifika mahali pale, na wakati ule alikuwa amefika mahali na akaona kana kwamba maisha yake imefika mwisho. Na mtukuza Bwana kwa sababu macho yake yeye inaona. Hata wakati tumechoka na wakati tumefika mwisho, Mungu wetu macho yake yanaona. Ibrahimu alifika mwisho na miaka yake ikawa imesoga, na akahesabu miaka na akaona sasa sina wakati mwingine, maana nimetenda yaliyo haki, ni kana kwamba siku zangu za kuishi zimefika mwisho. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Genesis chapter 25 verse 1, and Abraham took another wife called Keturah. Hallelujah. Genesis chapter 25 and verse 1. Naye Ibrahimu akamchukua mke mwingine aliyekuwa anaitwa Ketura. Na saa hii anachukua huyu mke. Ibrahimu ameachwa na bibi wake aliyekuwa anaitwa Sarai. Na wakati alimuondokea, Ibrahimu akawa amekaa nyikani peke yake, na nikana kwamba tumaini la kuishi tena lilikuwa limefika mwisho, na ya kwamba maana ameachwa na yule mke alikuwa wa ahadi, akaona kana kwamba maisha yake yamefika mwisho. Yule mjakazi Sarai alimwambia achukue azae naye pia, akafa, akabaki.
Peke yake. Baada ya miaka 137, maandiko yanasema hivi, na basi Ibrahimu akamchukua mke wa tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua mke wa tatu aitwaye Ketura. Na saa hii ni masaa ya jioni. Jioni ni kusema nini? Mzee amechoka, mzee miaka imesonga, kuona sijui kama anaona, kwa sababu miaka 137 ni guka wa guka. Haleluya. Na hivi miaka imesonga, nguvu zake pia zimeisha na hakuna tumaini. Mke wa ahadi amekufa, mke aliyepewa na mke wake wa ahadi pia amekufa. Sasa tuende wapi? Maandiko yanasema alipofika mwisho wake, Bwana akaleta mke aitwaye Ketura. Bwana Yesu asifiwe. Ketura ni kumaanisha nini? Ketura inamaanisha ni ahadi ambazo Bwana analeta baada ya kufikiria yote yameisha. Haleluya. Baada ya kuona kana kwamba maisha yetu yamefika kikomo na kuwekewa kikomo na wanadamu wanaotutazama na wanaotuona na wanaokujua, wakati wanaweka full stop na wanasema huo ndio mwisho, naye Mungu anainuka anasema huu ni mwisho wa wanadamu, lakini kwangu nikiwa Bwana, huu ndio mwanzo wangu. Nimekuja kunena na mioyo ambayo inasikia imefika mwisho, mioyo imechoka, biashara zimechosha watu, watoto wamechosha watu, maneno ya mdomo ya watu imefikisha watu mwisho. Hakuna tumaini. Tukiangalia juu hakuna tumaini, tukielekea pande ya chini tumaini hakuna, tukirudi manyumbani kwa familia tumaini hakuna. Nimekuja kutangazia mtu anayenisikiza siku ya leo, kuna jambo lingine la tatu ambalo Mungu atachipua, ataleta suluhisho ya mahali tumefika mwisho. Kama wewe umefika mwisho na ulikuwa unasikia kana kwamba hauwezi endelea mbele tena, inuka useme, Jehova, niko hapa siku ya leo, nena nami na unitende mema. Na nguvu za Bwana zikateremkia Ibrahimu, akamchukua mke wa tatu. Ketura alitoka wapi? Na maandiko ukisoma pale Genesis ni laini moja tu inasema, na Ibrahimu akamchukua mke mwingine aitwaye Ketura, akamzalia watoto 6. Inafika hapo, hatusikii hadithi nyingine ya Ketura. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ni baraka ambazo Bwana huteremsha wakati tunafikiria sasa hakuna tumaini, tumefunga file na hata diary zote tumeweka kikomo, hakuna tena na hatuna mwelekeo tena. Wakati tumekaa chini, Bwana Yesu asifiwe, wakati tumekaa chini na hatuoni mwanzo na mwisho, wala hatuoni vile tunaweza sema, Bwana anateremsha baraka zake, analeta jambo lingine kwa wakati wake. Haleluya! Wale wote tumetoka, kuna nguvu za kiungu. The revival of impossibility, the favor of impossibility, the kingdom of impossibility. Mahali watu wamefikisha mwisho, kuna wimbo wa sifa unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kilio ni cha usiku, lakini asubuhi inapofika tutaimba wimbo wa sifa. Zimra is on the way. Praise the name of the Father. After a long period ya kukaa, mzee akiwa nyikani, na unajua nyikani hakuna marafiki. Haleluya. Nyikani ni mahali umebandikwa majina, umechoka. Nyikani ni mahali hakuna urafiki. Nyikani ni mahali mtu anakaa peke yake. Nyikani ni mahali mtu anapoteza hope. Lakini maandiko yanasema akiwa pale Ketura Mzaa mtoto anayeitwa Zimra, nayo ni wimbo wa sifa ama celebration. Praise the name of the Father. Ninaomba ya kwamba Yesu aliyetuita na akatuteua akarejeshe wimbo wa sifa. Tumekaa nyikani miaka mingi, hata wakati mwingine unaona kile ninatumika nikifanya ni kama kazi hii Bwana halipi. Haleluya. Sijui kama ushaifika mahali umemtumikia Bwana ukaona kama Mungu halipagi. Haleluya. Unapofika hapo ndipo Bwana anakuja. Haleluya. And sometimes ni vizuri kufikaga hapo, kwa sababu tusipofika hapo hatutajua vile Mungu anaweza fanya. Sometimes ni vizuri kuchanganyikiwa, maana tusipochanganyikiwa hatutajua kama Bwana anaweza fanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutia moyo mshirika ama kiongozi aliye mahali hapa aliyekuwa amefika mwisho na akasema enough is enough. Usiweke vyombo zako chini, usiache kumtumikia Bwana. Hapo umefika mwisho. Kuna wimbo wa sifa Jehova, nekwena rwimbo rwa kĩgoco Ngai ararahũra thĩinĩ wa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Maandiko yanasema Ibrahimu akiwa una uzee huo akampata kijana wa pili. Na the problem is, sioni kama hawa watoto waliachana, maana maandiko yanasema alipomzaa Zimra, naye huyu mke Ketura akapata mtoto wa pili anayeitwa Jokshan. Jokshan means the devourer of the snare or somebody difficult. Hallelujah. Alipomzaa mtoto wa pili ni kumaanisha ya kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ako na nguvu zake. Haijalishi ni miaka ngapi umekaa, haijalishi ni siku ngapi zimeisha, haijalishi ni majina mangapi umepewa, kama Bwana aliwezesha Ibrahimu akiwa na miaka hii, anaweza. It's not over. It's not over. It's not the end. This is just a beginning. Hallelujah. Maandiko yanasema akamzaa mtoto wa pili, mtu ambaye alikuwa amekosa hope, mtu ambaye alikuwa amefika mwisho, akamzaa kijana wa pili anaitwa Jokshan. Kabla hajamalizana na Jokshan, Medan akakuja. Bwana Yesu asifiwe. Akampata kijana wa tatu anayeitwa Medani. Kabla hajalea Medani, Ishbak akakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla hajamaliza kunyonyesha Ishbak, Mediana na yeye akaingia. Maandiko yanasema huyu mzee akapata vijana sita. Nguvu zilitoka wapi? Na huyu mzee alikuwa amepoteza nguvu zake zilitoka wapi? Tukifika mwisho kuna nguvu zingine. Jehova aliyetuumba ako na uwezo wa kujumuisha na kuleta nguvu zingine, hata kama miaka imefika wapi. Hiyo ni miaka na kalenda za watu. Kuna kalenda nyingine ni ya mbinguni. Kalenda ya watu wa dunia hii ikifika mwisho na iseme it is too late. Kalenda ya mbinguni inasema ndio ninaanza, ndio ninaanza. Nimekuja kunena na mwanadamu, wewe ambaye unatembea na kalenda za watu, wamekuchocha, wamekuambia sasa hakuna hope, wacha tufanye jambo lingine. I believe in God ya kwamba I'll still focus. Miaka ikisonga kwa Bwana bado iko, ikiisha ya wanadamu hapa, kuna mwingine anaitwa Jehova ambaye siku zake hahesabiwi na mwanadamu. Haleluya, haleluya. Kama kalenda za duniani zinasema wewe umefika mwisho na hauwezi tena, nimekuja kukutangazia kuna kalenda nyingine ya Jehova, kuna kalenda nyingine ya Jehova. Beta kalenda ya watu wa dunia ikuwe imemalizana na mimi, ili ya mbinguni ianzane na mimi. Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah. How did that happen? Ilitendeka aje? Maandiko yanasema Yesu akamwambia Martha, Martha, kama unaamini ya kwamba mimi ndiye kufa na kufufuka, unaweza fufuka tena, na ndugu yako pia anaweza fufuka tena. Siku ya leo nimekuja kukwambia, kama unaamini ya kwamba kuna Yesu wa Nazareti ambaye alikufa na kifo hakikumuweza na kaburi haingemweka pale milele, huyo Yesu aliyefufuka na akatoka kwa wafu ako na nguvu tele za kufufua hicho kinaisha, ya kufufua hicho kinakufa, ya kutia nguvu mahali nguvu zimefika mwisho. Haleluya. Na uzuri wa huyu Yesu, yeye si kama mwanadamu. Haleluya. Yeye hatazami kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu, iliwezekanaje? Ni kuamini kwa roho yako, ni kuamini kwa mawazo yako na kunenea mawazo yako. Inawezekanaje Ibrahimu, ukiwa umefika mwisho uanze kama kijana? Inawezekanaje? Number 1, speak positive. Speak positive. Even when it is too impossible, speak positive. Hallelujah. Kanyanga kila wakati. Ukiamuka asubuhi na mapema, uone tu umeguza chini, unatangaza mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ukigogesha mguu chini asubuhi, unatangaza ya kwamba kifo hauna nguvu katika maisha yangu, mimi sitakufa, nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ni maandiko yanasema, na basi Daudi akaishi maisha mengi. Hiyo maisha aliishi, alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa mwanadamu kama mimi. Ni nini kilifanyika akaishi miaka mingi hata wakati dunia imemwekea full stop? Positivity. Hallelujah. Speak positive over your life. Even that thing that is, it's like dead. Unaamka naitangazia, wewe bado utaishi. Hallelujah. Hiyo group ama hiyo ushirika inaonekana kama imekulemea, and it's like you are so tired from the inside, na unasikia mimi siwezi ongoza tena. Nimekuja kukutia nguvu wewe mchungaji, nimekuja kukutia nguvu wewe deacon, nimekuja kukutia nguvu wewe elder. Huo ushirika unaweza tena. Speak positive. Hallelujah. Sio wakati kama wa leo hatuweki microphone chini kwa sababu mambo yamekuwa mazito. Haijaanza saa hii, ilianza kwa Biblia. Na watu wa Mungu, kuna wale walisema kuna uzito lakini nitasonga. Kuna uzito na kunaonekana kana kwamba hakuna kitu kizuri kinatoka. Nimejaribu kupepeta lakini haijawezekana. Ugeretie maigana ukirogerie ringi. Agiginyani nĩmegwatagĩra kĩa hinya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanapambana wanaishika by force. From the days of John the Baptist, the kingdom. Hallelujah. Hallelujah. Na wale wanaopambana wanaishika cha nguvu. Hallelujah. Hii kitu natafuta haionekani bure, haionekani kwa wepesi, ni kupambana. Haleluya. Pambana mahali pako na mimi nipambane mahali pangu. Yesu kabla hajarudi, tupeleke mazao ile tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kinaonekana kama kinakufa. Haleluya. Praise the name of the Father. If you can only believe, it can resurrect again. Hallelujah. Speak positive. Number 2, speak of a reality to change reality. Speak of a reality to change the reality.
Hallelujah. What do I mean? Never believe that this is the end of everything. Usijewahi fikiria na ukubali mawazo yako ya kuonyeshe huu ndio mwisho. Sio mwisho kama hatujaweka full stop. Sio mwisho kama tarubeta haijapigwa. Haleluya. Sio mwisho kama maono yale tuliyoyaona bado hayajatimia. Sio mwisho. Haleluya. It's not the dead end. Never think that there is the last day. Today is my last day. Never think like that. Even when things are so tough, it's not the end. Hallelujah. Speak over reality to change the reality. The reality is, biashara zimesimama. Biashara hazifanyi vizuri. But I refuse to speak as the world is speaking. I came to declare that even if biashara hazifanyi vizuri, kuna biashara ingine transaction yake inafanyiagwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Transaction yako kama inafanyiwa hapa duniani itakuwa na shida, lakini kama yako ni ya mbinguni, Bwana anatawala na analeta mazao kwa wakati wake. Hallelujah. Speak over reality to change the reality. It is true, umejaribu kuomba, umejaribu kufunga, na ni kama wakati ule unafunga ndio mambo inakuwa magumu sana. Speak reality to change the reality. Hallelujah. It is too dark, but there is another light. Hallelujah. Who is he that is speaketh and the things do happen? Hallelujah. He is the light of the world. Nena maneno ya kubadilisha kile kimko ni kama hakiko. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, praise the Lord in that situation. Hallelujah. Praise the name of the Father. Wakati wowote utakapoona ya kwamba ni kama maisha yamekuwa magumu, begin to praise the Lord. Kwa nini? John chapter 12 verse 24. Biblia inasema nini? Unless the seed, unless the kernel of a wheat fall in the ground and dies, it remains only with a single seed. But if it dies, it produces many, many, many seeds. Hallelujah. Unless isipokuwa mbegu ianguke chini na ioze, haiwezi zaa mazao, itaishi ikiwa peke yake. Wakati mwingine, wakati unaona kama umefika mwisho na ni kama umeoza, lishukuru jina la Bwana na umtukuze Jehova. Kwa sababu ya nini? If you cannot fall down, you cannot give birth to many people. If this church kama haiwezi fika mwisho na ionekane kana kwamba haiendi mahali, haiwezi zaa watoto wengine, lakini wakati inaonekana ni kama haijasimama, idara ni kama haziendi vizuri, ministers ama deacons ni kama wameregea, ni kama hawaeleweki, ni kama sijui wanafanya nini, hawajulikani wanataka nini ama wanasema nini, ni kama elders wamevujika mioyo. Kama haiwezi fika hapo, haiwezi zaana tena. Kama mbegu haiwezi anguka chini na ioze, haiwezi zaa, lakini ikianguka chini na ionekane kama imekwisha, hivyo ndivyo inazaa mazao mengi. Kwa hivyo utakapoona ya kwamba biashara ni kama imecorrupt, ndoa ni kama inaisha, marafiki ni kama wanaondoka, ni kama umebaki peke yako, lishukuru jina la Kristo, maana hapo ndipo uzao unaanza. Haleluya. Hakuna mbegu inazaa ikiwa safi. Praise the name of the Father. Lazima ianguke chini na ifunikwe na udongo, mchanga. Ikishafunikwa na udongo, inaanza kuzaa hapo hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kuzaa hapo hapo. Kwa hivyo every time Utakapoona ni kana kwamba unafika mwisho wako, litukuze jina la Bwana na umwimbie Bwana wimbo wa sifa, maana hapo ndipo baraka zinaanza. Unajuaje mchungaji? Ninaona vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakati moto umeongezewa na mfalme akasema na hii moto iongezewe. Na shukuru jina la Kristo, waliokuwa nje wakitazama waliona vijana wameisha, wakaona mwisho wao umefika. Hawakujua hiyo ndio mwanzo wa Bwana. The more the fire was burning too hot, the more their faith was strong in the Lord. Praise the name of the Father. Na ninalishukuru jina la Kristo kwa sababu ya confidence ya hawa vijana. What you need is a confidence with your God. Maana alisema, concerning this matter, let us not discuss about it, because our God will save us. Our God, and in case he doesn't, still we won't bow. Confidence with your Father. Wacha tusiongee kuhusu hii. If when it comes to the church, let's not discuss about it. Let's not argue about it. Kwa sababu Mungu mwenye kanisa ataliokoa. And in case hataliokoa, tunajua yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Concerning our bishop, concerning our reverend, let not discuss about it. Because I know his God will save him. And in case he doesn't, I know. I know. Hallelujah. How confident are you? Because sometimes our confidence will be tested. Praise the name of the Father. Concerning my faith, concerning how I know my God, let not argue about it. Because I know my Savior liveth. My Savior will save me. And in case hata ni save, bado nitamshukuru. Mahali tumefikishana na Mungu, I normally tell my son, I am not sure about what I'm saying. But one thing I know is that Jesus is my Savior. Hallelujah. Confidence. Because you'll be tested. How confident are you with your God? Praise the name of the Father. Bwana Yesu asifiwe. Uko na confidence ya aina gani? Ya kwamba kuhusu hii wokovu yangu, wacha tusidiscuss, kwa sababu ninajua Mwokozi ameniokoa. Na huyo Kalvari alisema yote imekwisha. Kwa hivyo hata haya yananisumbua, ninajua itawezekana. Daniel had a confidence in the top, in the den of the lion. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa pale, hata alipowekwa kwenye shimo na simba walikuwa pale, alijua ya kwamba my Savior liveth. Sometimes tutawekwa mahali ambapo Bwana hatatutoa. Hallelujah. Anahitaji confidence yako. Tutaomba na tuone kana kwamba mambo haiendelei vizuri, na Bwana inawezekana asikutoe pale, lakini anataka kuharden your faith. Praise the name of the Father. Anataka kuharden your faith. Hajakuacha, bado ako na wewe. Praise the name of the Father. And you know, sometimes we undergo some seasons. Seasons zinakuja. Hallelujah. Season zinakuja. Na ndio hii season ilifikia Daudi ya kwamba akaona mimi sasa Bwana hanifikirii, Bwana hata hana haja na mimi. Season zinakuja. Maandiko yanasema nini? Siku moja Yesu akiwa amebeba msalaba na alikuwa anaelekea Kalvari. Nataka nikwambie kuna season zinakuja katika maisha, tunakosa kuelewa ni nini kinachoendelea, na kila season iko na watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Season zinabadilika na season zinakuja na zinaenda, lakini katika kila season iko na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu season ya kufa kwake ikafika na akabeba msalaba akielekea Calvary. Akiwa anatembea, maandiko yanasema Matthew 27 and verse 32, kuna mtu ambaye anaitwa Simeon Mkurene. Yeye ninaona kama Simeon alikuwa anatembea na alikuwa kwa shughuli zake na hakuwa ana expect atakutana na Yesu, lakini akiwa anatembea zake, Yesu naye amekuja amebeba msalaba na amechoka. Maandiko yanasema the soldiers wakaforce Simeon of Cyrene kubeba msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na anamsaidia akielekea kwa kaburi. Kuna watu ambao watakuwa mahali kwa season fulani wakutembeze, wakusaidie, na misaada wanayokusaidia inakuelekeza kwa kaburi. Every season has its people. Bwana Yesu asifiwe. Simeon Mkurene akabeba msalaba akasaidia Yesu kuelekea kwa kaburi. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Simeon alifanya kazi nzuri ya kusaidia Yesu kuelekea kwa kaburi. Lakini nimekuja kutangaza ya kwamba kama kuna msaada unapatikana tukielekezwa kwa kaburi, mahali ndoa zetu zitaishia, mahali kazi zetu zitaishia, kama kuna msaada unaonekana wakati tunaelekea kwa kaburi, ni kumaanisha hata kwa hiyo kaburi kunaweza patikana msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe watu wale wamekuzunguka ni wale wanavuja roho yako, wanavuja imani yako, wanavuja kazi yako na wanakusukuma kuelekea kaburi. If there is a help ya kuelekea kwa kaburi, hata nikifika kwa hiyo kaburi kutapatikana msaada. Usihofu na usikufe moyo ya kwamba kile unafanya, hata utumishi wako ni kama unaelekea kwa kaburi. Na asante kwa Simeon kwa sababu ya kusaidia Yesu. Kile hakujua ni ya kwamba hata kama umenisaidia ninaelekea kwa kaburi, kuna msaada mwingine unaweza patikana hata kwa hiyo kaburi. Unajuaje mchungaji? Mary, mother of Jesus, and hallelujah. Kuna watu ambao wa season ya pili ukisukumwa ufikishwe kaburi. Kwa hiyo kaburi, maandiko yanasema Matthew 27 and verse 57, Joseph of Arimathea alikuwa amegojea Yesu. Yeye hakuonekana wakati Yesu alikuwa anaenda kuzikwa, kuingia kaburini, lakini alisimama kwa kaburi. Alisimama kwa kaburi na nini? Na manukato yaliyokuwa yananuka vizuri. Wewe unaweza onekana umefika mwisho na ni kama biashara haitafufuka, ni kama kanisa halitasimama, ni kama uongozi hautasimama. Kuna manukato Bwana analeta kwenye kaburi ambayo umewekwa, na umewekwa pale usahaulike. Kuna manukato Joseph of Arimathea amebeba manukato yako. Simama ingine na uchangilie Yesu. Kama unaona umefika mwisho, manukato ya Joseph of Arimathea amefika pale, anakugoja akuwekelee ama akumwagie manukato, hautanuka shida tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo harufu ya shida, kama kuna msaada wa kwenda kaburini, kuna msaada kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitahofu wala sitatetemeka. Kama nitasukumwa nifikishwe mwisho, kuna msaada katika kaburi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatukufi ama makazi zetu hazikai za watu ambao hawajamjua Bwana. Sisi tunaenda hata tukisukumwa wapi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mark, I think Mark 16 verse 1 to 8, Mary Magdalene na Mary mother of Jesus na Salome walibeba manukato walikielekea kwa kaburi. Kuna misaada mahali popote tunapopelekwa. Haleluya.
Hata Ukristo ukionekana kama umefika kiwango ambapo haueleweki, kuna msaada hata kwa kaburi. If there is a help to the grave, there is a help on the grave. Hallelujah. Kama kuna msaada wa kuelekea kaburini, kuna msaada kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini manukato? Manukato yana represent wealth. The spices resemble wealth. Mahali tumesukumwa hatutatoka hivyo, maana manukato yanakuja. Manukato yanasimamia wealth, yanasimamia preservative agent. It work like a preservative agent. It work like a fundamental to worship. Bwana Yesu asifiwe. Manukato yanasimamia a fragrance. When we burn hizo manukato zinapaa juu kama sifa kwa Mungu. Hallelujah. So wewe usihofu mahali umewekwa, usihofu mahali umerushwa, usihofu mahali unaelekea, maana mahali popote, as long as you believe in God, as long as you are confident with your faith, there is help. Hallelujah. Mahali popote kuna msaada wako. Mahali popote, as long as you believe in God, msaada wako uko. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akakaa akasema, sasa mimi nimefika mwisho, nitaenda kwa Wafilisti. Ask your neighbor, what are you thinking? Uliza jirani yako, wewe unafikiria nini? Hallelujah. Ni kweli kumefanyika hivyo, lakini unafikiria nini? Daudi akakaa chini na akajiita kamkutano kake, akasema ya kwamba huyu mtu atakuja kuniua, na kila nitafanya nitateremuka niingie kwa Wafilisti. Haleluya. Wewe katika hiyo hali yuko unafikiriaje? Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali imekusukuma unafikiriaje? Daudi alifikiria kurudi kwa Wafilisti, hiyo ndio suluhisho. Kuna suluhisho zingine tukiziangalia tunaona kama it's the best, but it's not the best. Daudi alifikiria, na sasa nitaondoka nikimbie niingie kwa Wafilisti. Na kumbuka huyu Daudi kwa Wafilisti yeye ni adui. Wakati mwingine tunasukumwa na mambo, tukiona kama kazi zile tunafanya ni kama zinagonga jiwe, ni kama hakuna upenyo, tunafikiria kupotelea kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ni mtu mzuri, ni elder mzuri, alikuwa anatumika kwa nyumba ya Bwana, lakini sasa anaona kama kazi ya Bwana imekuwa ngumu, ameweka kazi chini, anaelekea kwa Wafilisti. Ask your neighbor, are you safe? Kwa Wafilisti uko safe? Haleluya. Ni wangapi? Haleluya. Intercessor, alikuwa intercessor mzuri, alikuwa anatumika kwa kanisa la Bwana, alikuwa anaongoza maombi, lakini sasa mzigo umekuwa mzito, hatumuoni kwa uombezi, anaelekea kwa Wafilisti. And you know, kwa Wafilisti inakaaga ikiwa mzuri. You know, ukiingia huko mambo huko ni rahisi rahisi na ni attracting so much, na mambo ya huko ni masafi ikionekana na macho. Haleluya. Tunafikiria kuondokea kazi ya Bwana kwa sababu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna uzito. Saa hii ukisema umeokoka unaonekana kama wewe ni mjinga, na wengi wanaonekana kama ni brainwashed. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo watu wanasema, na hivyo dunia inasema, sivyo vile maandiko yanasema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akakuwa dominated na uoga. Anaogopa ya kwamba atauawa. Wengi siku ya leo uoga umedominate maisha yetu.
Hatuoni mwanzo wala hatuoni mwisho. Unaogopa utaaibika, unaogopa utachekelewa, unaogopa hakuna mahali unaenda, unaogopa wokovu umekuwa wa ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uoga ulidominate kwa maisha ya Daudi, aliamua ya kwamba afadhali niingie kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Uoga umekufikisha wapi? Ni vizuri tuongee na jirani, kuwa mchungaji wa jirani. Muulize jirani, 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 uoga wa kuchekwa, uoga wa kuchekelewa, uoga utafail, umekufikisha wapi? Praise the name of the Father. Hallelujah. Alipoingiwa na uoga, akatamani kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Alipopoteza imani, akaona ya kwamba nikiingia kwa Wafilisti nitakuwa nimesevika, na akaanza safari ya kutoroka kwa Bwana. Na maandiko yanasema akaingia Gathi. Kaiti kalikuwa kanaitwa Gathi. Bwana Yesu asifiwe. Agathi, hii Gathi, it was a city of Philistine which was a major enemy of Israel. Anaingia Gathi, nchi ambayo ilikuwa uadui mkuu na wana wa Israeli. Na kama alikuwa uoga, I mean, adui wa Waisraeli, ni kusema alikuwa adui wa Mungu. Akapata refuge pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi ambaye ni mfalme akamwambia mfalme Akish ya kwamba ukiona vizuri, haya, 1 Samuel 27. Ebu ona vile mtu wa Mungu anasema. 1 Samuel 27 verse 5. David said, if it pleases you, my majesty, give me a place in one of the country town. Hallelujah. Ndivyo Biblia yako inasema. Psalms 27 verse 5. Inasema nini? David said, if it pleases you, my majesty, give me a place in one of your country town. And he was given Ziklag. Hallelujah. Ziklag ni nchi iliyokuwa imepatiwa Yuda. Ziklag means a place of refuge, a place of testing. Hallelujah. Akamwambia mfalme, kama imekupendeza nipatie nchi moja katika nchi ya Wafilisti. Na maandiko yanasema akapewa Ziklag. Ziklag ni place of testing. Hallelujah. Akapewa kwa Wafilisti. Na kumbuka, kwa Wafilisti ni kwa adui, lakini amepewa Ziklag. Na akaenda akadanganya Wafilisti ya kwamba niko hapa Gath. The purpose yangu kuja Gath, akadanganya. Ukweli ni kuwa ameenda kujificha, lakini ni kutoroka ametoroka. Sasa ulize jirani, umetoroka mpaka wapi? Haleluya. Umetoroka mpaka wapi? Si kuna kamera iko karibu na wewe na kuna watu wanatuwatch, muulize umetoroka mpaka wapi? Unaelekea wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muulize umepotea mpaka wapi? Umefika wapi? Daudi akapewa Zikilagi. Zikilagi is a place of testing. Hapo unaona kama umetosheka. Ati mimi nilipoacha kutumika, mimi nimepata amani ya moyo. It's a place of testing. Tell your neighbor, neighbor, hauko sawa. It's a place of testing. Ati mimi kutoka nianze kuomba, mi nasikia amani imeingia. Si amani, it's a place of testing. Hallelujah. Na kama ni place of testing, haukai sana. Bwana Yesu asifiwe. Ako kaamani unasikia uko nako kwa sababu umeacha ushirika, kwa sababu umeacha kuomba, kwa sababu umeacha kuja kesha. It's a place of testing. Praise the name of the Father. And a place of testing, you don't survive for many days. Hallelujah. Praise the name of the Father. The decision seems to be very wise. Hallelujah. Kwa sababu nimejaribu, nimeshindikana, inaonekana kama ni the wisest, inaonekana kama ni the simplest decision, inaonekana kana kwamba ndio kitu ya maana angefanya.
Hallelujah. David, what are you thinking? What are you thinking? What are you planning? Hallelujah. Ziklag. Ziklag is a place of testing. The reason why you are at peace, you are at peace in Ziklag because it is a testing place. And when you are tested, you'll be shifted. Hallelujah. Juu lazima urudi mahali pako. Hallelujah. Praise the name of the Father. Na unajua alipoenda Ziklag, akaendea wanawake wake. Akaendelea, maandiko yanasema 1 Samuel 25 verse 44. Yaani amefika Ziklag, a place of testing. Ameona kama amefika, akaendelea, akachukua wanawake. He went with his two wives. Michael, ni Michael ama ni Michael? Michael was given another name man by Saul and but carried Ahinoam na Abigail. Hallelujah. Akachukua wake wake wawili, Ahinoam na Abigaili, na pia akachukua wanaume 600. Uliza jirani, jirani. Nafikiria wale tuko hapa hakuna mtu amefika Zikilagi. Na kama ulikuwa unaelekea Zikilagi, umeacha kile ulikuwa unafanya na uko Zikilagi na una feel very comfortable. Sasa unaendea wanaume mia ngapi? Muulize wako wangapi sasa? Umeleta hapo Zikilagi wangapi? Umeleta wangapi? Zikilagi uko na wangapi? And you know, ukiona mwanaume akiendea mke wake amlete mahali alipo, ako comfortable. Very comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni Zikilagi. Haleluya. Akaendea wanawake wake wawili na pia akaendea wanaume 600. Ha. Praise the name of the Father. Ninataka kukuambia wakati utafika mahali ambapo ni testing, don't lose your faith. Any decision you make, wakati kuna kaa kama ni kumoto, wakati kuna kaa kama mambo haiendi vizuri, make sure the decision you make, God is involved. God is involved. Praise the name of the Father. Kwa nini ninasema decision yenye una make ikue Mungu yuko pale. Ninakumbuka mwanamke anayeitwa Naomi. Maandiko yanasema ya kwamba the devil will use circumstances. Atatumia kajia kadogo, the circumstance, akutoe mahali ulipo akikuelekeza Zikilagi. Naomi amekaa nchi ya Bethlehemu. Nchi ya Bethlehemu ni nchi ya shibe, lakini kumeingia njaa. Nimekuja kukwambia ya kwamba nchi ya shibe kunaweza tokea njaa. Maandiko yanasema Naomi akiwa pale Bethlehemu kukatokea njaa. Before I make decision na Mungu, before aende kwa uombezi, akainuka akaingia nchi ya Moabu. Alipofika nchi ya Moabu hakujua ni testing place. Maandiko yanasema mume wake akafa katika nchi ya Moabu, Maharon akafa, Kirion akafa, utajiri ukaisha. Testing place. Hallelujah. You may feel very comfortable, but it is a testing place. Akachukuliwa, akaenda katika nchi ya Moabu, akapoteza familia mzima na utajiri wote. Nimekuja kukutangazia ya kwamba in any circumstance, wakati utafika mahali ambapo hauelewi ni nini kinaendelea, ninaombea roho yako. Any decision you make, may God be involved. May God be involved. May God be involved. Praise the name of the Father. Hallelujah. Hallelujah. Maandiko yanasema nini? Daudi alipoingia pale kukasikika kuna vita. Na imagine huyu mfalme anataka kupiga Waisraeli. Na akaamua nitaingia kwa Waisraeli nipigane na wao. Daudi akainuka akamwambia mfalme, nataka twende na wewe kwenye vita.
Haleluya. Anaenda kupiga nani? Anaenda kupiga Waisraeli ambao ni chosen generation, ambao ni watu wao. Shida ile tuko nayo ni ya kwamba watu wetu ambao tumeokolewa na damu ya Yesu, baada ya kuvunjika moyo, baada ya kusikia kama Bwana amekaa sana, sisi ndio tunainuka kupiga Wakristo wenzetu. Na Bwana akatuokoe kwa jina la Yesu. Bwana akatuokoe kwa jina la Yesu. Bwana akatuokoe kwa jina la Yesu. Haleluya. Akasema nataka niende na wewe. Imagine mfalme na Wafilisti ndio wanamkataa, hatuendi enda na wewe. Hatuwezi enda na wewe. Haleluya. Go back to the country. Go back to your place. We cannot go with you. Kwa nini? Tukienda na wewe unaweza tugeuka kwenye vita. How far have you gone? How far have you gone? What are you thinking? What are you thinking? What are you planning? Hallelujah. Juu kumekuwa pressure ni mingi. There is a lot of pressure everywhere. What are you thinking? David alijiita kamkutano kake mwenyewe. It's a meeting of me, I and myself. Na unajua hata hivyo unafikiria, hakuna mtu alikuambia, hakuna mtu amesema hivyo unafikiria, ni wewe na wewe na wewe mwenyewe. Kwa hiyo komiti ulikuwa peke yako, ulikuwa haujasegenywa na mtu, haujapigwa vita na mtu, ni wewe na wewe na wewe mwenyewe. Haleluya. Na hakuna meeting mbaya kama I, me and myself. Haleluya. Hakuna meeting mbaya kama hiyo. Daudi alipokaa kwa meeting yake yeye na yeye mwenyewe, aliamua nitarudi kwa Wafilisti. Sasa ile mkutano umefanya ya mwisho yako na wewe na wewe inakuelekeza wapi? Inakuelekeza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hii meeting Daudi alifikiria huyu ataniua. Ni vita ngapi Daudi alikuwa amewin? Alikuwa amewini bato nyingi, lakini alipofika tu siku moja, jioni moja, akasema huyu mtu ataniua, nitaamuka nitoroke. The same David ndiye aliangusha giant ambaye anaitwa Goliath. Anaua Goliath, lakini anaogopa asiwawe na Sauli. Umeshinda vita nyingi, mawazo yako ndio inakudanganya. Sasa utasink, you will not sink. Hallelujah. Umekuwa kwa biashara miaka mingi. Haleluya. Hata wakati wa corona biashara yako ilinawiri. Ni mawazo yako inakwambia sasa haiwezi. Tunaitangazia inawezekana kwa jina la Yesu. Hautafunga. Hautafunga. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto ni kamkutano kako wewe mwenyewe peke yako. Hajakuwa beyond repair, hajakuwa beyond repair. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kamkutano uliitana kako wewe na wewe peke yako, na ukaamua ya kwamba mimi nimeshindwa, na ukainua mikono. Nimekuja kukwambia ya kwamba kuna wakati wa pili ambao Bwana anapeana, na wewe ndiwe umekuja kwa kesha hii. Unatoka hapa na ushindi wako. Kile kilikuwa kinakufa, kile kilikuwa kinaanguka chini, kile kimekanyangiwa chini, tumekuja kutangaza uhai. Uhai wa Bwana upatikane, uhai wa Kristo upatikane. Inua mkono, tangazia biashara yako, tangaza biashara zisimame, tangaza watoto wasimame, tangaza maisha yako yanawiri, tangaza uhai. Speak well about you. Hallelujah. Praise the name of the Father. Wakati mawazo yako itakuita, do you know hata haujachukiwa hivyo unafikiria umechukiwa? Amina. Haujachukiwa hivyo unafikiria ni kamkutano kako wewe na wewe, I, me and myself. Nikafikiria nina chuki. So njia ilikuwa ya kuto wewe. Daudi, mkutano haikuwa ya watu wengi. It is you and you and yourself. Hallelujah. Include us now. Tukwambie wewe uko sawa. Hallelujah. Hata hiyo ugonjwa Unafikiria itakumaliza. Hakuna mtu amesema itakumaliza. Biblia tuna rekodi ya wengi waligonjeka kama wewe na hawakukufa. Hallelujah. It is you and you and yourself. Ni wewe unajiambia hivyo. Tumekuja kubadilisha mawazo yetu. Lazima tufikirie vile Mungu anafikiria. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa haina shida. Ni kamkutano kako wewe na wewe. Daudi, what are you thinking? What are you thinking? Hallelujah. The problem is umejisukuma ukaingia Ziklag, a place of testing. Now you every day ni kamkutano kako wewe na wewe kana kuambia it is over. Hallelujah. Sasa tumekuja kukutia nguvu tukuambie, toka kwa mkutano wako wewe mwenyewe na mwenyewe, involve God. Involve God in that situation. Involve God. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo uongozi unaona kama ni mzito. Wewe unafikiria watu wakikaa chini ni wewe wanaongelelea. Hatukuongelelei, ni mashida tuko nazo. Tunaongea vile biashara inaenda. Hata hatujawahi kutaja. Ni kamkutano kako wewe na wewe na wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kuna wakati wa kuongelelea mtu. Sasa tutaongea maneno tumechoka Bwana. Ni kama fikirio kako na kama wazo kako kana kuambia hivyo. Haleluya. Praise the name of the Father. Hiyo kitu unaona kama kimeremea, ni wewe mwenyewe unajiambia hivyo. Siku ya leo Bwana amekuja abadilishe mawazo yako. Ona vile mawazo ya Daudi yalimpeleka. A man after God's heart. A man after God's heart. Ako Ziklag. Na anataka kwenda kwa vita ya kupiga Waisraeli. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Can you check verse 8? David named himself a servant of his enemy Achish, king of Philistine. Verse 10 inasema nini? Verse 10 inasema David came early to join the Philistine in the battle against the Israelites. His people, the commander of the Philistine, refused. Hallelujah. Aliamuka asubuhi na mapema. Aliamuka asubuhi na mapema kwenda kujiunga na kundi lile lilikuwa linapiga Wafilisti. How many times have you woken very early in the morning na una join mawazo yako ya kukuambia you cannot make it, you are useless, hauwezani. Hallelujah. Praise the name of the Father. How many times umeamuka asubuhi na mapema, ukijiangalia unajichukia mara 10. Ukiangalia kazi yako, we do what we hate. Unaingia kwa biashara yako na attitude. Najua nitaenda. That is why even kufungua kazi siku hizi inafunguliwa saa 4. Rudi ufungue kazi yako mapema. Hallelujah. Biashara bado zinafanya. Si watu wanajenga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako na pesa. Amuka mapema. Wacha kufungua kazi saa 4. Fungua mapema. Watu wale wananunuaga mapema. Ni mawazo yako inakudanganya. Haleluya. Ni mawazo yako inakudanganya. Amuka mapema, ingia, mwambie Bwana, nimekuja na nimekuja na wewe. Hii biashara inisikie. Haleluya. Let me tell you. Nimetoka kazi saa 3:30. Nimeingia kwa nyumba, nimeoga, nimekuja hapa saa 3:30. Wewe ulifungua saa 5 na by 5 ulikuwa umefunga. Uliza jirani, shida ni gani? Unaona mahali shida iko? Unafungua saa 5 alafu unafunga saa 11. Sisi tunafungua saa 1 na hatuchelewi tukiwa tumekaa chini, ni kazi imekuwa nyingi. Kazi iko. Ambie jirani kazi iko. Ni nani? Shida ni nini? Ni kamkutano. Ni kamkutano kanaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kamkutano. Haleluya. Shida ni mawazo uliyakubalia. Alafu shida ya pili, uliingia Zikilagi na umepumzika hapo.
Haukujua ya kwamba Zikilagi si mahali pa kukaa. Amuka siku ya leo na uwazane na Mungu. Haleluya. Si shida, shida si kusikia umechoka. Shida si kusikia ni kama hautaki. Shida si kwamba hakuna biashara. Shida ni mahali uko. Ulitoka mahali pa shibe, umeingia Zikilagi. Sasa hata watu wanao waliokupenda, waliokusaidia. Let me tell you, mkutano wako mwenyewe unafanyaga yule ambaye mtu ni msaada wako unamchukia bure. Aha. Yule ashawahi kusaidia unamchukia bure. Do you know so many of us, watu wale tunachukia ndio tunafaa kuwa tumeweka kipao mbele kwa sababu ndio msaada wetu, lakini kamkutano ketu na ketu sisi kanatuambia hawa ndio adui zangu, ndio maana shida imekuwa nyingi. Siku ya leo nimekuja tubadilishe mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tubadilishe mawazo yetu, maana mambo si mabaya vile unafikiria. Maisha haiko vile wewe unafikiria. Dunia sio mzito vile unafikiria. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haijaanza saa hii, hata wakati wa Yesu ilikuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kile unaona kizito, Bwana wetu anaweza kifanya chepesi. Simama na miguu yako. Na ukisimama, muulize jirani, umefika wapi na unafikiria aje? Haleluya. Umefika wapi na unafikiriaje? Zikilagi ni mahali panakaa pazuri, lakini Zikilagi si pa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Zikilagi si mahali pa kudumu. Zikilagi si mahali pa kujengwa nyumba permanent. Haleluya. Zikilagi si mahali pa kuweka hema zako. Zikilagi ni mahali pa kupitia, maana kuna adui. Haleluya. Daudi, haukumbuki ni wewe uliua Goliath? Na Goliath alikuwa the pride of Philistines. Ona mahali huko. Daudi ndiye aliua nani? Goliath. Goliath ndiye alikuwa pride ya Wafilisti. Na sasa ako katikati yao na ako comfortable. Aha. How comfortable are you? Hapo Zikilagi. Bwana Yesu asifiwe. Hauko safe. It's a place of testing. It's a place ambayo haufai kukaa. Ninataka usiku wa leo, kwa sababu Mungu anataka imani yako, anataka kuinua maisha yako, anataka kuinua. Nimekuambia Ibrahimu alizaa watoto wengine 6 akiwa mzee, na wewe inawezekana hivyo hivyo. Ni mawazo yetu tu tutamwambia Bwana, hii mawazo imetusumbua ya kutosha. Bwana, badilisha mawazo yangu. Haleluya. Kufikiria kwangu, kusema kwangu, kuondoka, because as the mouth speaketh, inatoka wapi? Aha. Aha. Mdomo inanena mambo yale yako wapi? Yako ndani ya roho yako. If you speak defeat, that is what is in your heart. Hallelujah. Praise the name of the Father. Ninaona kama hii dunia tukibadilishwa mawazo yetu, ukweli ni kuwa kama Mungu alikuwa amesave David, Saul hangemuua. Hallelujah. Saul hangemuua. Nilikuwa nasoma hii historia, maandiko yanasema wakati Daudi alikuwa pale kwa Wafilisti, nao maandiko yanasema ngano ya Wafilisti ikaanza kuchomeka. Ebu angalia 23, 1 Samuel 23 verse 28. Kile unafikiria kinakukimbiza kimechange mind. Ni wewe bado uko kwa bio. Ni wewe bado unafikiria defeat. 1 Samuel 23:28. Saul decided not to pursue David again. 1 Samuel 23 verse 28 inasema nini? Maandiko inasema nini Biblia yako, Elder Kimani?
Saul broke off his pursuit of David and went to meet the Philistines.
That is why they call this place Sela
David went to escape. There and lived in the strongholds of
David.
Therefore, can you go back there? Therefore, Saul returned from pursuing David and went against the Philistine. So they called that place Rock of Escape. Hallelujah. Saulu akabadilisha nia ya kukimbiza Daudi. Wengi shetani amebadilisha mawazo ya kutukimbiza, lakini kamkutano bado tunaitana. Ambia jirani, jirani, ile shida ilikuwa inakukimbiza iliachana na wewe, lakini bado uko kwa bio. Aya, uko kwa bio unakimbia, na mwenye anakukimbiza alirudi kitambo, lakini bado unatoroka. Kwa sababu ya nini? Kamkutano kako. Do you see how our mind is deceived? How our mind deceives us. Ile shida ilikuwa inakukimbiza ilirudi, wewe bado uko kwa bio. Wale maadui walikuwa wanakupiga, hata wao wamehema, wameachana na wewe, lakini bado uko kwa bio. Yale magonjwa yalikuwa yamekuzidia, yametulia, lakini bado ile shida ulikuwa nayo imetulia, lakini bado si upumzike. Haleluya. Yale mapepo yalikuwa yameamua kukumaliza yametulia. Haleluya. Kwa nini Sauli ali retreat? Alienda against the Philistine. Alienda kupigana kwa sababu ngano ya Wafilisti inachomeka. Ile shida, there is a turnaround. Wale walikuwa wanapigana na wao, vita tayari imewarudia, na wewe bado. Mawazo yetu Bwana yabadilishe. Wale ulifikiria wanaroga watoto wako, hata wamechoka na hiyo uchawi, lakini bado. That is why I always have a problem na mtu ambaye analia from January to January. Hallelujah. Let me tell you, most of the time when you see me laughing, I am going through hell. Amen. Wakati mwingi utaniona furaha imezidi, ninapitia machungu ambayo ukiyajua hawezi elewa. I refuse to give the devil a chance. Hallelujah. Ni nini hii imekukimbiza kuanzia Januari, imekufikisha hapa, ilirudi mwezi wa 8, lakini wewe bado uko kwa bio. Adui aliye akuwa anakupasiu kwa biashara, kwa nyumba, kwa ndoa, kwa kanisa, alirudi, lakini bado uko kwa bio. Na Mungu akakupumzishe. Mungu akakupumzishe. Tulia sasa, ambia jirani tulia. Wacha hii bio, wacha hii bio. Haleluya. Unapigana, unapigana na nani? Ukiuliza mtu ni nini? Hapana, unajua niko na majaribu gani? Ni mawazo shida, shida ni mawazo. Shida ni mawazo. Unajua shetani nikimuranagia na shaitani. Ni nini mnaulizana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tumekombolewa, tunaongea things positively. Hata kama tumeangushwa. Mwimbaji wa wimbo siku moja aliimba akasema, wale ambao wameangushwa chini waseme wamesimama, kwa sababu ni Mungu. Tutiuboraga kuhotwo, tuboraga tũrĩ ahotani, tũtiĩtĩkĩtie gũthira, twĩtĩkĩtie gũtũũra. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩnu rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩ no ta marũgaime, Tondũ Jehova rathamaka. Hivyo ni kusema nini? Wale ambao wako chini waseme wamesimama. Wale ambao wako na shida waseme tumebarikiwa, kwa sababu hatutangazi kushindwa, tunatangaza kushindana. Ninataka uende mbele za Bwana. May God reveal to you kile ambacho umekimbizana nacho miaka hiyo yote, ujue kimeisha. No wonder wengine hata hatuko kwa kesha. Sisi tunajua tunakimbizwa na magonjwa, lakini hayo magonjwa yametuacha. Ni vile mawazo yetu bado yamezoea uchungu, yamezoea shida. Enenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nibadilishe mawazo yangu, nifikirie kama wewe, nione mambo kama wewe, nione vitu vile unavyotaka nione, kwa utukufu wa jina la Yesu. Mashida zingine Bwana ametuondolea. Shida ni sisi, mawazo yetu bado yako pale Zikilagi. Tumeamua kuingia Zikilagi na kuishi pale Zikilagi, lakini tukimwachilia Bwana, yeye Kristo ni mwaminifu, atatutoa kwa mawazo ya Zikilagi katika jina la Yesu. Yekayandereboshadia reparwa sareba gadesha manderebeshetia rasoria ekoria paraze manania. Jehova Mungu wa Yakobo, wewe muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru siku ya leo kwa sababu ya maandiko yako matakatifu. Ninaomba usiku wa leo kabadilishe mawazo yetu, tunakupatia mawazo yetu. Tunaomba Bwana wa utukufu ukatuongoze na ukatulinde. Redirect our feet, oh God, redirect our ways, oh Jehovah, in the mighty name of Jesus. We believe and trust in your name. We believe in your word, oh God, that your name is a strong tower. Your name is Jehovah Shalom. Your name is El Shaddai. Come and change our way of thinking. Come and change our mind. Come and change the way we see things. We want to see things the way you see them. We want to see you as you see us. In the mighty name of Jesus. Nataka nikujue, nataka nikuelewe, nataka nijue mawazo yako kuhusiana na maisha yangu. Nibadilishe Bwana wa majeshi. Nimekimbizana na hali na mali, nimekimbizana na mashida, matatizo ni chungu mzima, lakini wewe uinuliwe, maana maandiko yako yanasema wakati Daudi alikuwa kwenye mbio, adui yake Sauli alikuwa ameachana naye. Jehova, tumekimbizana na mashida katika maisha, hatukujua ya kwamba adui ametoka, lakini ni asante kwa sababu ya neno lako. Tunaomba Bwana wa majeshi, tubadilishe mawazo yetu, tubadilishe akili zetu, tubadilishe kuona kwetu, tuone jinsi wewe unavyoona katika jina la Yesu Kristo. Oh God of Nazareth, change our way of thinking, change our mind, oh God. Many a times we have called a mission, we have called ourselves a meeting of me and I and myself, and have been defeated by the devil. But I pray tonight, oh God, that you may change the way of thinking, change my perspective. I don't want to remain in Ziklag. I don't want to remain at the place of testing. Change my ways, change my thinking, change my perspective. Oh God Elohim, change my way of thinking in the mighty name of Jesus. Natamani nikujue, natamani nisikie sauti yako, natamani nikuelewe, natamani nitembee na wewe. Badilisha mawazo ya huyu kijana, badilisha mawazo ya huyu mzee, badilisha mawazo ya huyu mama. Ewe Bwana wa Israeli, tunaomba wema wako, tunaomba baraka zako katika mkesha huu. Bwana, uko na sababu ya kutuita, ni kwa sababu ya mawazo yetu. Ninakataa kuwa limited na mawazo yangu Jehova, ninakataa mawazo yangu haitakuwa limited na Mambo yale ninayoyaona, ninaomba Bwana nione mambo kama vile wewe unavyoyaona, nione kama vile unavyoniona, nione kama vile maandiko yako yanasema. Nibadilishie maisha, nibadilishie mawazo. Yekandoroboshedebagaya remaria serepayando zabagadia repareta rabagandele pezia yesharama kanderebezodia rekora parua sarebagadia shateria merenda bareta ridasha ekoria paruvare manadisha yesaidi bigidia raparua nemayandoroboshadia yezebegendebededisasaida yakaria parazo menata rekoria rebesha na mahanda rekantori begadishayanda. Yesu nibadilishie, Yesu nifanyie wepesi. Airabagade sheterebegaya remazoka baratiriria yekereberebededidadadaya remazoka yanderebeshetia enarua salebagadadisha. Yesu mwana wa Daudi, tusaidie siku ya leo. Tunarejea kwako Bwana, tunaomba msamaha wa dhambi kwa yale mawazo tumekuwa nayo. Hata wakati ulitutoa kwa utumwa, bado mawazo yetu yalibaki kwa utumwa. Hata wakati ulitupota, bado mawazo yetu yalibaki kwa magonjwa. Hata wakati ulitutajirisha, bado tulibaki kwa umaskini katika mawazo yetu. Tunaomba tugeuzie, tunaomba tugeuzie, tusaidie kuona kama vile unavyotuona. Tusaidie mawazo yetu yabadilike, ewe Kristo, katika jina la Yesu. Yekanda badadira rabasha rekoze parua rabeshikaya remaria sareba gadadia. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Oh, shekere bagadia pareza yamarua sareba gadeshi enateria bagandora paria rekozepa yanderebeshedia. Yes, Lord our Father, show us your mercy. Speak to us, O God. Change our way of thinking in the mighty name of Jesus. Oh God Almighty, thank you for changing our perspective. Thank you for changing our mind. Oh gracious Savior. Mare payanderebe shidaya rekozima kanderebe sheteria imayanderebo shedea rekozima kanderebe sheteria imazopera pareda shakaida rekozima nambara deshitera rekozima yantoriba gadishia. In the mighty name of Jesus, we worship you, we worship you, we worship you, we worship you. We give you glory, we give you honor, we give you all the praises in the mighty name of Jesus. Thank you for your grace. Thank you for your power. Thank you for your wisdom. Thank you for your favor. In the mighty name of Jesus, we thank you and we love you. In Jesus' mighty name that we do pray and we believe. Katika jina la Baba tunaomba. Hallelujah. Praise the name.
Tumepewa utajiri. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu alipompenda mwana wake aliweka mambo yote mazuri kwa mikono ya Yesu. Utajiri huo, we are the partakers. Sisi ni sehemu ya utajiri huo, lakini bado tumekolea kwa umaskini kimawazo.
Ina manifest.
Most of us, we are supposed to give thanks right now, but still we are on the land. Tuko kwenye mbio. Na Mungu anauliza, hawa watu niliwatendea, mbona bado wanakimbia? Mbona hata wanawacha kazi yangu, wanakimbizana na kile nimewapea? Hallelujah. Let me tell you, the situation most of us we are in. Unaona Joseph alikuwa akuwe a prime minister, lakini kama angelala na mke wa Potiphar, angeishi kuwa a slave ya mke wa Potiphar. Most of us, what we carry is too much. What we carry is so great. But the problem is our mind. May God change our mind completely.
May God change our mind tonight. Hallelujah. Na itabadilika aje? Anza ku give thanks. Anza kushukuru kuanzia saa hii. Hallelujah. Anza kushukuru, kumwambia Mungu asante kwa sababu ninaamini imetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanatupatia kile tunaomba, lakini thanksgiving inamalizia. Hallelujah. Prayer inatupatia a beginning ya kitu. Thanksgiving ina complete that what prayers gave us. Anza kushukuru, uone vile Mungu atakutendea. Hallelujah. Na mawazo yako uifix. I believe it has happened. Look at the woman with the issue of blood. Mawazo yake ndio ilikuwa imepona, na akasema nitaenda nijiposition na niguze pindo la Yesu, ninajua nitapona. Mawazo yapone, mwili upone. Mawazo yetu yakipona, biashara zetu zimepona, nyumba zetu zimepona, kanisa limepona. Na si Mungu atuponye mawazo, si Mungu atuponye mawazo, si Mungu atuponye mawazo. Tukipona mawazo, kanisa limepona. Tukipona mawazo, ndoa zimepona. Tukipona mawazo, wimbo wa sifa utasikika na Bwana atatawala. Ninataka kuomba na mtu ambaye unasikia kabisa wewe haujielewi, hata wakati unaona, you know those dreams, hizo ndoto unaota ni za kweli. Shida ni kutojiamini. Yes, ni kutoamini kile Bwana ananena na wewe ni cha kweli. Ukibadilisha mawazo yako, you will see how things will shift. Hallelujah. You will see things will shift. Let me tell you, mwezi wa 10, was it yeah, tuko mwezi December. Mwezi wa 11, something happened and it was like it was the end of me. Na nikawa natembelewa na watu. I was in a situation that hakuna hope tena. Na wengi wakanitembelea wakaniambia, tunakupenda Martha, lakini hapa hatuoni hope. Hallelujah. Mahali walifikisha hope, hapo hope ilishia. Nilichukua kile chote walikuwa wamenipea, nikakipeleka kwa nyumba ya Bwana. Nikamwambia Bwana, juu hata hii haiwezi, kaa nayo. That what is not enough, give it to God. Nikamwambia Bwana, mwisho nimeona na mwisho nimewekwa, nataka kuanza na wewe. Today I am helping those who said it is my end. Kwa sababu ya nini? Mawazo. Na ninakwambia mambo ya mwezi wa 10. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. 2025 mwezi wa 10. Everything was concluded and full stop was, I'm done. But today I'm still shining. You cannot be it. Pona mawazo. Pona mawazo. Anza kuona hapo, hapo wamekea, simama hapo. Anza kuona ukitembea. Anza kuona ukifanya mambo. Anza kushukuru Bwana kwa hali yoyote. Wacha kucomplain. Sasa anza kushukuru kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninataka twende mbele za Bwana dakika moja. Mwambie Mungu ni asante. Asante kwa situation hiyo uko ndani yake. Asante kwa sababu Bwana alijibu maombi yako wakati ule wa kwanza ulipoomba. Yesu alisikia. Yesu, tunakushukuru. Thank you for answering our prayer. Thank you for you have been so faithful. From January to December, we have come just to offer a sacrifice of thanksgiving for what you have done. Thank you for changing our lives. Thank you for doing it for us, oh God. We appreciate your doing. We love your working power. Glorious Savior, receive all adoration, receive all the praises. Ninakushukuru kwa sababu ya yale mengi umenitendea na yale Bwana bado haujatenda. Ninakugojea Yesu, ninatarajia uwepo wako, ninatarajia baraka zako. Asante kwa uhuisho wako, asante kwa kanisa lako, asante kwa biashara zangu, asante kwa familia yangu, asante kwa imani yangu, asante kwa mafuta ambayo ulitia kwa kichwa changu.
Asante maana wewe ni mwema. Yerebagadoshateria. Asante kwa kuponya imani yangu, asante kwa kuponya roho yangu, asante kwa kuponya mawazo yangu. Jehova, uinuliwe na usifiwe, uabudike siku zote. Asante kwa sababu ya watoto wangu, asante kwa sababu ya mapato yangu, asante kwa mahali nimefika na mahali ninaenda, maana niko na wewe. Ninakushukuru Jehova kwa yale umetenda na hata yale haujatenda. Uinuliwe siku zote. Asante kwa yale umenipa. Ninakuinua Jehova, maana hata mengi umenipa, si yale nilikuomba. Umenipa bure, umenisamehe bure, umeniinua bure, umenipaka bure, umeniita bure. Inuliwa Yesu, abudika siku ya leo. Tumekuja kusema asante Baba wa wokovu wetu, asante. Wewe ni msaada, wewe ni daktari, wewe ni tegemeo, jemedari mkuu, inuliwa siku zote. Asante kwa pendo lako, asante kwa rehema zako, asante kwa hekima yako, asante kwa ushindi wako. Yakadeba shataria emanoza peria rekosia raparua sareba gande benesha rekoria rabena saida enarua salema gadesha. Nitakuimbia wimbo mpya, nitakusifu siku zote, nitakuheshimu siku zote, nitakuabudu siku zote, nitakuabudu asubuhi, mchana nitakuimbia wimbo, usiku wa manane nitakuinua Jehova. Asante kwa wema wako. Thank you for your restoration. Thank you for loving, oh God. Thank you for your help. Yes, Rebagadadia Remazoka yanderebeshadia Rekarua salebagadaya Mereparua salepayanda Rekeshetari pazedia Marendas kateva vida Yekayandoroboshadaya. Nitakuimbia wimbo mpya, imani yangu inakusifu, moyo wangu wa kutukuza, moyo wangu wa kuhimidi, moyo wangu wa kuheshimu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Jehova. Uinuliwe siku zote, uabudike siku zote. Ragadesetereparia manasepakanderebeshadia arepayanderebeshaya. Yes Lord. Arabakandere peperia rekozemetededisha makando saparua radesha. I have come to say thank you. I have come to say thank you. Thank you, Jehovah. Thank you, El Shaddai. Thank you, Elohim. Thank you, Jehovah. Yekayandoroboshaya. Thank you for this church. Thank you for loving me. Thank you for changing my ways. Thank you for giving direction. Thank you for your voice. Thank you for your wisdom. Thank you for the knowledge. Thank you for the understanding. Thank you for them that love me so much. I love you, Jesus. I love you, Savior. I love you, King of Glory. I love you, Mercy. I sing Hosanna, Hosanna to the Lamb of God. Hosanna, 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 Hosanna to the Lamb of God. Hosanna to the Lamb of God. Hosanna, Hosanna, Hosanna to the Lamb of God. Yerebagadadidadaya, Erabasobegadishataira, Enazoparandeshekeria, Rekozemakanda. Nitakuimbia wimbo wa sifa, nitakushukuru Yesu, nitakutukuza milele. Wema wako unatanda, rehema zako zinatanda, pendo lako linatanda, uaminifu wako unadumu milele. Rekerebagadadisha.
Dishatala rekozima yandereboshedia herebagadina na tatalia. Yes, Lord, we worship you. Yes, Lord, we worship you. Come on, praise the Lord. Come on, give him worship. He's worthy of our worship. He's worthy of our praise. He's worthy of our thanksgiving. He's the one who changes our life. He's the one, the cornerstone. We worship you. We bow before you. We honor your name. Resha kandere bosadia rekere peperira rabagadisha rekozima yandere boshadaya reshekerebere baralia rekozima na manamayanda rekore paruarabeshi anamazopera pandia rekotaruaraseda yekere pania sataya emanozwa kaide beshida rekoria parazo penaya remashanda bagadadia resherebegededisia. Yes, yes, our Savior. Yes, our Maker. Yes, Elohim. We worship you. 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 You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Reshere bagada zabagada. Mandere beshetere begadia. Rekoze bekandia. Herebaradeshitaya. Rekozimayanda. Merabaredeshia. Oh yes, Lord. Yes, our Savior. Hallelujah. Werebashada bagadia. Rebesebegadishataya. Remazobegadi mashatia. Rekozebegede benefadia. Remashada bagadoza. Oh yes, Lord. Uaminifu wako na kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Wewe ndiwe Bwana
Ubatiliki Rohi Baba yangu na kuabudu, uaminifu wako una kipimo, ninayajua.
Rohi na uabudu.
Wewe ndiwe Mungu ubatiliki, Rohi Baba yangu na kuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninaya. Wewe ndiwe Mungu ubatiliki, Rohi Baba yangu na kuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Wewe ndiwe Mungu ubadiliki, Rohi Baba yangu na kuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako sema, nayo matendo yako ninayajua, nayo matendo yako ninayajua, nayo matendo yako nayo matendo yako ninayajua, nayo matendo yako nayajua, nayo matendo yako ninayajua Baba, nayo matendo yako nayajua, nayo matendo ninayajua, nayo.
Nazo ishara zako tunazijua, nazo
Nazo ishara zako tunazijua, nazo ishara zako tunazijua, nazo ishara zako tunazijua,
ishara zako nazo ishara zako tunazijua, nazo baraka zako ninazijua, nazo baraka zako ninazijua, nazo baraka zako hazina majuto, nazo baraka zako ninazijua, nazo baraka zako
nazo baraka zako tunazijua, nazo baraka zako tunazijua, baraka baraka zako
ninazijua, nazo baraka zako ninazijua, nazo baraka zako
baraka zako nazo baraka zako
ninazijua.
I want to tell you that confusion that is in your mind, you are in the valley of decision. You don't know where to go. You don't know what to say. I'm hearing the Lord saying, you are on the right place at the right time. You are on the right place at the right time. Settle. Settle. Settle and see what God can do. I don't know whom I'm talking to. Hear confusion and fear. What if it will not work? What if it may not succeed? I'm hearing another answer. Inayojibu swali linalojibu swali. What if it works? You are asking yourself, what if it does not work? I'm answering you, what if it works? Settle, relax, and you'll see the Lord. Nayo matendo yako,
Nayajua,
nayo matendo yako,
ninayajua,
nayo matendo yako. You don't need to change where you are.
ninayajua.
You only need to change your mind. You don't need to shift where you are. You only need to change your mind. The problem is not the business. The problem is not leadership. The problem is not the church. Change your mind. Change your mind. You don't need to change the medication. Change your mind. You don't have to change the school of your kid. Change your mind. You don't need to change the boss. Change your mind. Change.
My mind.
Nayo matendo yako.
Ninaya.